Katika hali isiyo ya kawaida, wananchi wa kata ya Muriet mtaa wa Kimara Mwisho jijini Arusha wamewatumbukiza kwenye madimbwi ya maji machafu yaliyotuama barabarani viongozi wao ambao ni diwani wa kata ya Muriet Francis Mbise na mwenyekiti wa mtaa huo kwa madai ya kushindwa kutumia nafasi yao kuhakikisha barabara hiyo inatengenezwa. Wakizungumza huku wakiendelea kuwa wanawaburuza viongozi hao kwenye maji hayo machafu, wamedai kuwa wameonyesha kwa vitendo namna ambavyo wamekuwa wakipata shida kupita katika barabara hiyo. Katika sakata hilo yupo mama aliyekuwa anaogelea kwenye maji hayo huku akisema hiyo siyo barabara bali ni bwawa la kuogelea. Kwa undani wa taarifa hii, fuatilia Q Media ili upate sakata zima.
Jana niliona klipu moja ikitambaa kwenye mitandao ya ndugu zangu na wananchi wa kata ya Muriet. Naomba kutumia fursa hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, mbele yako nawapongeza sana wale wananchi mno. Wamemburuza diwani kwenye matope, wakamburuza na mwenyekiti wa mtaa kwenye matope. Ninawapongeza sana.
Sasa jamani,
Leo jamani, twende. Twende, twende, twende mpaka mwisho.
Simu jamani, simu asidondoshe.
Twende. Hamna mtu atakayeshika simu Ni hali kweli kama unavyoiona ndio mwenyekiti.
hii hali yenu jamani,
Ile malalamiko.
jamani, serikali
Twende baba.
Kwa nini unaogopa?
iangalie hali imekuwa hali ni mbaya.
Zamani hapa. Haya.
Sasa hii
Twende.
Waandishi wa habari njooni sasa.
mateso gani hii?
Hatumsukumi, tunaenda naye taratibu.
Sasa naona kama
Tulia, jibu
Twende
mnanizamisha kwenye
maswali.
mheshimiwa, twende mheshimiwa.
dimbwi hili.
Wewe ngoja.
Tunakusaidia watu.
Tulia hapa, tulia hapa hapa.
Twende hapa hapa.
Tulia hapa. Tulia hapa hapa. Nataka nikuulize. Nataka nikuulize swali hili. Hii ni barabara au ni bahari?
Au tunafuga samaki?
Hii ni barabara au bahari?
Tuleteni kambare.
Hii ni barabara.
Ni barabara.
Unaonaje barabara kwenda kwako iko hivi?
Watuletee kambare.
Mi naomba hivi, we mwananchi tulia.
Ya kwenda kwako iko hivi.
Hii ni barabara, ni barabara ya wananchi, tena ni barabara kubwa ambayo inastahili iwekwe lami, sio tena kuweka vifusi vya moram.
Ehe. Ya wana? Ehe. Inastahili? Aha.
Moram haifai maeneo haya, inatakiwa tu jamani, tuweke lami kwenye barabara, serikali iangalie.
Sasa nikuulize swali. Wewe unaona hii ni barabara hii? Hii ni barabara. Hivi.
Cheki sasa wananchi walivyokuwa wanaogelea wanazama kwenye haya maji, wanavyozungumzia hali ya kusema kwamba ni eneo la kufugia kambale, si eneo la kufuga kambale jamani, ni barabara.
Hii ni barabara. Barabara. Hii ni eneo la kufugia kambale, si uongo.
Lakini TARURA ni watu ambao ni waongo, hawaji kutusaidia kwa wakati.
Wewe mwenyewe
Wameleta barua yao ya kutengeneza hii barabara mwezi wa 10, mpaka leo mwezi wa 10 huu mwezi wa 12 hakuna utekelezaji wa kutengeneza hii barabara.
naomba ni kwa sasa hivi tukikuuliza kwa haraka haraka, hiyo barua ya TARURA unayo?
Kweli hali sijaipenda, na mimi kama mwenyekiti ninayo tayari, vijana wamerusha daftari yangu.
Usiseme vijana wamerusha, ile ni daftari, ile si barua.
Vijana baada ya kunikamata na kunisukumia kwenye haya maji wakatupa daftari yangu. Kwa hiyo yale maandishi yapo ya wale watu wa TARURA kuja kusema kwamba watatengeneza kuanzia mwezi wa 10 mpaka leo hii hawajaja.
Barua ya TARURA haiko kwenye daftari hata siku moja.
Iko ninayo kwenye daftari langu pale.
Yaani hapana, hiyo ni daftari yako na barua ni barua, ni usingizi na kifo.
Hapana. Kama kuna mwananchi mwenyewe daftari alete hapa ataona.
Vitu tofauti.
Alete hapa kama yuko mwananchi mwenyewe daftari alete hapa tutaona hiyo barua TARURA.
Ile ni daftari na si barua. Hivi.
Jamani, hii kweli ni mbaya. Kweli ni mbaya, hii barabara imekuwa ni mbaya, inatisha.
Tumekuja tukapata mzazi. Sasa hivi usafiri gani tutaupitisha hapa tuweze kutoboa kwenda hospitali?
Hapa hali ni ngumu. Hapa hali kupitisha gari hapa hali imeshakuwa ni mbaya. Hata toyo kupita ni ngumu.
Aha, kumbe unalijua ni
Watu wangu wa Muriet kweli wanateseka. Ninaomba rais wangu Mama Samia hatujali kwenye hali hii, hali imekuwa ni mbaya zaidi. Ndiyo.
Kwa hiyo leo hii hali ni mbaya kutokana na kuwa wewe uko katikati ya dimbwi.
Hapana.
Lakini kabla ya katikati ya dimbwi hali ilikuwa shwari kabisa, nyumbani tunakula tunacheka.
Hapana, hii nimesema kuanzia mwanzo. Hii barabara kuanzia mwaka 2020 ilikuwa ni mbovu tu. Kila wakati mvua ikinyesha, hii barabara ndivyo jinsi ilivyo. Na tuko katikati ya jiji la Arusha. Sijui kwa nini hao watu wa TARURA wanatutesa kiasi hichi.
Nye kazi yenu ni nini? Mbona mkiwa mnaomba kura mnasema tutakuja tuwatengenezee barabara kuanzia 2020, na maana kwamba mpaka leo hii miaka mingapi?
Hii barabara ni ya TARURA. Na ndio maana sisi Hapana, wewe acha simu yangu. Acha simu yangu, hawa wananchi tayari nimeshawatuliza, hawatanipiga tena na hawatanisukumia kwenye maji tena.
Kupiga hatupigi.
Hatupigi.
Hii
Sisi hatupigi.
Mambo tu hatuambie ni barabara
Hatupigi. Hatupigi mtu.
naombeni tu, lakini msiwe mnawapiga wananchi wengine.
Hatujapiga mtu. Hatujapiga. Hata diwani yenyewe hajapigwa. Sema tulitamani sana diwani angekuja hapa.
Nyamazeni basi vijana wangu. Nyamazeni. Kwa hii hali waandishi wa habari walipofika hapa, natamani hata pia na mkuu wa wilaya afike naone hii hali, kwa sababu wananchi wa Muriet tunateseka kiukweli.
Ndio.
Mwenyekiti, ngoja tukuulize swali. Sasa hivi mjamzito akitaka kujifungua hapa, si anaweza akafa?
Anakufa kweli. Hata gari haiwezi kupita tena maeneo ya hapa. Na ndio maana magari mengi yamekwepa hii barabara ya Pateni.
Swali lingine. Swali lingine. Swali lingine. Tulia, tulieni, tulieni. Swali la kizushi nauliza. Kati ya wewe ambaye ni kiongozi wa serikali na mwandishi wa habari, yupi alitakiwa kupeleka hizi taarifa serikalini kwamba barabara ni mbovu?
Jamani, kuanzia mwanzo nilikuwa nawaambia, labda wewe haukuwepo.
Jibu swali.
Hii hali kuanzia nikiwa mwenyekiti wa mtaa nimepeleka kwenye WDC na nikafikisha na ikafika mpaka TARURA.
Naomba nisikilize basi. Kati ya wewe na mwandishi wa habari, yupi?
TARURA ndio hawana utekelezaji.
Mbona unajibu swali nje na swali babu?
TARURA ndio, yani ndio wanatukwamisha kwenye hizi barabara zetu.
Nauliza swali, kati ya wewe kiongozi wa serikali na mwandishi wa habari, yupi alitakiwa kufikisha hizi taarifa?
Hizi taarifa zote nimefikisha jamani, ndugu zangu wananchi.
Ulifikisha?
Hatukutaki, tumemchoka. Mbise ni muongo, ametudanganya mwaka wa tatu, barabara ni mbovu. Hatukutaki Mbise. Inatosha, inatosha.
Tulize huko mshono.
We. Ya.
Hatutaki aondoke. Hatutaki hapa. Huyu hatutaki hapa.
Bomba haya.
Wewe ni mjomba wangu, wewe ni mjomba wangu. Lakini huyu sasa
Haya, tulia, tulia. Tulieni. Tunaomba tuongee, tuongee.
hatutakusikiliza huyu.
Tunaomba tuongee.
Hatutaki.
Tulia, tulia.
Kama wewe tumekuja, hatukutaki.
Twende tu. Tuone. Twende tu. Mnaonaje hapa? Jamani. Mnaonaje? Tunaishi kama kambare huku.
Sasa
Bado. Bado. Bado.
twende, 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 twende.
Twendeni nyeta kumieni. Hapa hapa. Bado, bado, bado. Twende tu, twende. Twende tu. Twende tu. Twende tu. Twende tu. Bado, bado, twendeni tu, twendeni. Twendeni, tutafika tu. Hii ndio inafaa, inataka.
Kwa sababu hawa viongozi lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao wananchi wana shida, wana changamoto. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mwaka wa fedha 2023/24 halmashauri ya jiji la Arusha imerudisha takriban bilioni 20 katika serikali kuu. Kwa nini wanagombana? Ni majungu, fitina, ushirikina, alafu wananchi wanakosa maendeleo. Sasa nimewambia kila mtu akae vizuri kwenye nafasi yake. Na kwenye huu mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mtatusamehe, diwani na nani, mwenyekiti wa mtaa na mbunge wasiofanya kazi yao wazomewe, waburuzwe kwenye matope ili wapate nidhamu ya kuwa na uchungu na wananchi hawa. Serikali ya Daktari Samia imeleta fedha. Nakupa mfano wa halmashauri ziko zote hapa. Nikienda kila halmashauri wanarudisha tu fedha. Sasa shida sio pesa. Shida sasa nimeona ile clip nikasema nitumie fursa hii kuwapongeza. Na wasiishie tu hawa, hata wakikuta kwenye mtaa ni mtaa mchafu, wananchi wa mkoa wa Arusha na wahamasisha wachukue ule uchafu wote kwenye ule mtaa wakarundike kwenye nyumba ya mwenyekiti wa mtaa. Hatuwezi kwenda hivyo, yani Na nasema hivi mbele ya mstahiki meya yuko hapa, kwa sababu wanapata fedha. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, serikali ya Daktari Samia imeleta fedha 100% ya fedha zote walizoziomba kwenye mwaka wa bajeti 2023/24. Alafu wao wanazirudisha bilioni 20 zinarudi. Alafu huku hakuna barabara mbovu, unakuta kuna madarasa hayajakamilika, watoto wanakaa chini, kuna matundu ya choo. Ukiuliza nini wanavutana tu, huyu akuleta document, huyu akuomba, huyu alitaka barabara hii ihamishwe ipeleke upande huu. Sasa watu wa namna hii mimi mtaniwia radhi kwa kweli. Mimi nafikiri huo utaratibu tukiuendeleza, kila mtu atakuwa anaamka asubuhi anawaza hivi kweli nimefanya sawa sawa kazi yangu au la. Na nyinyi mtapata nafuu nzuri kwa sababu mtakuwa na wawakilishi wazuri katika sekta yenu.